Objectif ya we kuishi, objectif ile lituma Mungu anakuumba, objectif ile natuma uko napumua mpaka sai, c'est pour que uadore na uservir. Amen. Kama hauservir na hauadore, hauko naishi maisha sawasawa na mpango ya Mungu. Tunapatana. Alors réfléchir siku ya leo, est-ce que niko na adore, est-ce que niko na servir? Parce que Jésus alisha kukurendre libre. Jésus ashafanya kazi ya deliverance. Jésus alikuya akasema esprit ya Mungu iko juu yangu, aliniwani pour que nilibere ma captif. Après avoir libéré ma captif, akamwelezea femme samaritaine, l'heure est venue, il est déjà là où Dieu cherche qui? Les adorateurs. Amen. Hapa tunaservire na tunajifunza kuadore, mais mumbingu tunaadorer pour l'éternité. Amen. Hapa ni fasi ya kuservire. Tuko hapo, unapasha kuservire Mungu, unapasha kufanya kitu juu ya royaume ya Mungu. Wakati yenye uko na servir ye, kama uko na réaliser objectif ya création, objectif ya we kuishi, uko na ififulu wakati uko na servir, na wakati uko na servir vile uko najifunza kuadorer, parce que gisi uko pale, uko mtu wa royaume celeste, uko citizen wa kingdom ya Mungu. Amen. Na kingdom ya Mungu maisha ya kule ni kufanya nini? Kuabudu. Eske uko najifunza kuabudu? Amen. Njo question réfléchir, eske niko na adore Mungu? Adore haiko kufika tu mkanisa na lio na lalamika. Tunaweza kuadore Mungu hata na vitendo vyetu. Amen. Tunaweza kuadore Mungu na façon yetu ya kuishi. Tunaweza kuadore Mungu na façon yetu ya kudeal na maproblème. Njo adoration ile yenye Mungu iko na jiattendre kwetu. Amen. Eske tuko tunaishi ile namuna? Haleluya. Sijue kama tunapata. Amen. Alors siku ya leo napenda kufatana hii circonstance ya papa kuenda na we uréfléchir. Uréfléchir na weye uréfléchir kabisa siku ya leo, ujiulize eske niko na adorer, eske niko na servir? Amen. Especialement kama tunafika huku kuma hii nchi ya ma Amérique du Nord, amen, tunafungwa sana na pharaonic system. Amen. Système ya Farao ni kusema utumike na ukule, ndio système ile ni batoto wa Egypte baliishi hapo. Na wakati yenye uko natumikia tu tumbu, uko najitumikia ni wewe peke utumikie Mungu. Amen. Wakati yenye uko na fournir effort yote, effort yote uko na revenir wapi? Kwako. Hakuna effort na fournir na revenir kwa Mungu. Amen. Mimi naitaka ni système yenye iko pharaonique tuko tunaishi hapo. Tunatumika ma overtime, hatuna tena na saa kwa adorer. Tunatumika sama mafrasi, hatuna tena na temps ya kuservir. Amen. Leo siku ya leo uréfléchir, urudie tena mu maisha yako, sema réellement ndabakia mu système pharaonique ya kusema nitumike juu yangu kila siku. Amen. Na nisababu hata nikose hata temps ya kuadorer na temps ya kuservir Mungu. Amen. Est-ce que tuko pamoja? Biko boring ni bikati? Okay, acha bikati. Mimi naona sasa inakuwa boring. Banipa ni 10 minutes, mimi naza 10 minutes yangu. Amen. Alors njo ile nilikuwa nasema ni partage na watoto ya Mungu siku ya leo. Ni kusema turudie tena mshii peke. Amen. Na tuangalie système tunaishi yamo. Tuko tunatumikia Mungu ou bien effort yote tuko tunafournir iko na revenir wapi? Mais tandis que mtu mwenye iko na selon objectif ya Mungu, effort zote anafanya zinakuwa zina revenir ku royaume. Kama uko na selon objectif ya royaume ya Angleterre, effort zote zitafanya zitarevenir kwa nani? Kwa kweli. Alors mujikaze siku ya leo, muombe juu ya délivrance zenu, parce que Yesu ashamaliza juu ya délivrance. Kuko vitu vingine vinapasha katalo, nasema no, enough it's enough. Amen. Mimi napasha servir na mimi napasha kuadorer. Njo objectif lenye natuma mpaka sai Mungu iko naniweka, parce que Mungu iko na compter mumie muko adorateur, mumie muko serviteur na mumie muko servant, mais niko na servir, niko na adorer. Amen. Basi tushimame, tutaomba kiloko.
Mungu awabariki sana kusikia hii neno. Tuombe pamoja. Napenda na wewe peke ujiombee, useme siku ya leo, Mungu, mimi naelewa kama niko napumua hapa sai ni pour que nikuservir na nikuadorer. Mimi nakatala système yote na.